Baada ya mchezo wa jana Simba kuperform vizuri kwa goli 6 na Clatous Chota Chama akionekana kufanya vizuri kwa kuibeba timu, kuicontrol mipira na kutoa assist nyingi na kufunga goli moja. Baadhi ya mashabiki wa Simba baada ya mchezo kutamatika waliweza kumsifia sana Chama na kumlinganisha na Pacome. Lakini vivyo hivyo pia kwa upande wa Yanga baada ya mechi yao ile iliyopita kushinda goli 4 dhidi ya CR Belouizdad, Pacome pia aliweza kufanya vizuri kutoa assist. Mbali na hapo amekuwa akifanya performance kubwa sana. Sasa kumekuwa na mashindano au kushindanishwa kwa wachezaji wawili hawa kati ya Clatous Chota Chama na Pacome Zouzoua. Je, kwa mpaka imefikia stage, mchambuzi wa michezo hapa namzungumzia Jemedari Saidi kupitia ukurasa wake wa Instagram, yeye ameweza kulifafanua hili kwa kuandika kwenye peji yake kwamba Chama ni kama Kambarage, msimpe pressure Pacome. Watanzania tumekuwa wepesi sana wa kulinganisha performance za watu kwenye kada tofauti tofauti mara tu mtu mpya akipatikana. Wakati fulani kwenye siasa ilikuwa akipatikana mwanasiasa mahili mahili kidogo, ndani ya muda mfupi utasikia anafananishwa na Kambarage Nyerere. Mfano wa karibu ilikuwa wakati wa marehemu JPM. Miaka yake miwili mwanzo tu ungesikia wapambe wanasema huyu ni Nyerere kabisa. Kambarage ambaye ametawala miaka 23 na kufanya mengi analinganishwa na rais aliyeko madarakani kwa miaka miwili au mitatu. Wengine watakuambia yani zaidi ya Kambarage, huyu ni mzalendo haswa. Kwenye soka nako mara kibao watu hushindanisha wachezaji wapya na magwiji waliotangulia kufanya mambo makubwa kwa miaka dahali, ili mradi tu kufurahisha nafsi zao, kujifariji au kuonyeshwa kuridhishwa kwao na hao wapya. Orodha ni ndefu sana. Waliowahi kushindanishwa au kuitwa majina ya magwiji walitangulia kwenye soka, wengi waliitwa au kufananishwa. Edibily Jonas Lunyamila hapa ni miaka ya karibuni, lakini baada ya kipindi kifupi wanakujua mapema, performance inapotea. Nimeusikia ushindanishwaji wa Pacome Zouzoua na Clatous Chota Chama. Binafsi naona ni mapema sana kwa ushindani huu kuwekwa mezani. Kama vile mwanasiasa na miaka miwili madarakani unamfananisha na Kambarage ambaye amekaa Ikulu miaka 23. Tuweni na subra, muondoeni Pacome pressure. Ni mchezaji mzuri ila Chama ni Kambarage, unahitaji muda mrefu kumfunika, sio msimu mmoja au miezi mitatu. Akamaliza kwa kusema Ben Kazumari Mtipa. Na hayo ni maneno ya Jemedari Saidi akiwa anatoa ufafanuzi kuhusiana na suala la ushindanishwaji kati ya Pacome pamoja na Clatous Chota Chama. Kwa upande wake anaona Chota Chama asilinganishwe na Pacome kwa sababu Chota Chama yuko muda mrefu kwenye soka na amefanya makubwa, lakini Pacome ana msimu mchache tu, lakini watu wameanza kumshindanisha. Je, kwa fasta fasta hapo unaona yeye anamkubali sana Chota Chama, lakini Pacome apewe muda. Je, kwa nafasi yako ningependa pia kupata komenti yako, una mtazamo gani kuhusiana na hii ligi inayoendelea kushindanishwa kati ya Pacome Zouzoua na Clatous Chota Chama? Nani unahisi ni mchezaji mzuri na ana performance nzuri? Hebu weka komenti yako hapo chini na usiache kusubscribe ili kuhakikisha unakuwa mtu wa kwanza kupata updates.